Ndani ya idara ya mahakama. Grace Ng'ang'a, KTN.
Kanisa la Anglikana nchini ACK limelaani utamaduni unaokuwa wa ujambazi na uhuni, likihimiza kukamatwa na kushtakiwa kwa wahusika na wafadhili wa vurugu hizo. Kanisa hilo limefanya ibada ya utakaso katika kanisa kuu la All Saints jijini Nairobi wiki chache baada ya uvamizi wa genge la watu waliokuwa na silaha kuvuruga jukwaa la mjadala wa kutathmini bajeti ya mwaka 2026. Fatma Chidagaya anaripoti.
Kanisa la Anglikana la Kenya limegeukia maombi na ibada ya utakaso wiki kadhaa baada ya vurugu kuvuruga kongamano la umma katika kanisa kuu la All Saints jijini Nairobi. Ibada hiyo iliyoongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Anglikana la Kenya, Jackson Ole Sapit, imelenga kurejesha utakatifu wa kanisa hilo kufuatia uvamizi wa tarehe 12 mwezi wa Juni.
We want to thank God.
Lakini mbali na maombi, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit alitumia fursa hiyo kulaani kile alichokitaja kuwa ni kuongezeka kwa uhuni.
What we saw recently in Ol Kalou, the police were mobilized, over 1,000 of them, to go and protect citizens and Kenyans. And the message from the CS Interior and the IG is we are securing that day to be peaceful and to be peaceable. Now what we saw is almost the reverse of that.
Haya yanajiri siku moja baada ya Rais William Ruto kuvunja kimya chake kuhusu ongezeko la magenge ya uhalifu nchini.
Goons and all these other characters, criminals, should be stopped.
Aidha, Sapit alihoji mazingira yaliyochochea uvamizi huo, akiitaka serikali kuwakamata sio tu waliohusika moja kwa moja na mashambulizi hayo, bali pia wale wanaofadhili na kuwezesha makundi hayo.
Attacking people in a sacred place is an attack, and is asking the same question today to those goons, but above the goons, the person who sent them.
Askofu mkuu pia alitaka ufafanuzi wa hatua zilizofikiwa katika uchunguzi wa uvamizi wa tarehe 12 mwezi wa Juni katika kanisa hilo.
The question I asked then, who is now in charge of law and order in Kenya? Is it the goons or the police? No arrest so far has been made. The first action Kenyans are waiting for is apprehension of those goons in black cars.
Kwa sasa kanisa limechagua kuponya majeraha yaliyotokea humu ndani kwa maombi. Lakini wakati maombi hayo yakiendelea, swali la uwazi na uwajibikaji bado lingali. Je, waliohusika na hizi vurugu watawajibishwa? Fatma Chidagaya, KTN, Nairobi.